Hello guys, welcome back to my channel guys. Continue to subscribe and support. Na wapenda. Sasa tunaenda kwa part 2 kwenye zile sheria za zilitokea Saudi Arabia. So guys, nimepata maswali mengi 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 sana. Hata wale watu waliona hiyo video wananiuliza maswali mengi mengi sana. Sasa nataka kujibu baadhi ya ile yenye mimi najua. Kwa zile sheria zenye zilitolewa, kuna upande wetu tutafaidika na kuna upande wa bosi atafaidika. Kwa hivyo inalingana wewe ulipata bosi wa aina gani, lakini nafikiri hao mabosi watatii sheria, manake naona zishawafikia, ni lazima watatii. Ile ya jana, video ya jana niliongelelea kuhusu baadhi ya vipengee zenye zimewekwa kwa mfanyikazi wa ndani, yaani housemaid yoyote, iwe Mtanzania, kabila yoyote mwenye atakayekutana na hii video, share na mwenzako, hata kama ni Mtanzania, bora akuwe anafanya kazi za ndani, lakini ni Saudi Arabia. Sijasema Oman, sijasema Qatar, sijasema wapi, ni hapa Saudi, hapa Saudi Arabia hapa. So guys, kwa hizi sheria hapo tuliongea jana, tulikuwa tunasema sheria, bosi wako akikuchelewesha pesa miezi 3 unaweza kutoka nje uende ukafanye kazi nje. So guys, uende ukafanya kazi nje na uende upate bosi mwingine. Huyo bosi mwingine aweze kuongea na bosi wako kwa simu, alafu tena we unaweza kuwa contract yako, yani unaweza kugeuza, si kama vile ulikuwa ukienda unaogopa. Saa hii hakuna kitu kama hiyo, na lazima watatii. Wametutesa, ndio niliwaambia maombi. Ukiomba unaombea nchi, hata kama ni hii nchi au unaiombea Mungu ageuze mawazo yao yasiwe kama ya zamani. Unajua yule king wa kitambo ndio alikuwa na mambo ya kizee ya zamani, lakini kumbuka sasa hii tuko na king mpya. Sasa huu king mpya ndio ako na hizi, ndio ako bado. Unajua yeye amesoma soma, unajua baba yake hakusoma. Sasa huyu amesoma, ataelewa na ako na watu wenye wamesoma. So unaona hata siku hizi huku watoto wanasoma kizungu. Saa hii wale watoto waliingia tuseme 3 years ago wanajua kizungu, wanaongea hata kizungu kabisa. Kwa hivyo hii nchi inaendelea ikibadilika. So guys, na wewe ukiwa kwa hiyo nyumba ya huyo bosi wako huyu, mpaka utii na yeye sheria zake. Kuna sheria zake pia, na yeye pia ako na authority ya kukuamrisha kwa nyumba yake. Si ati ufanye kazi vibaya vibaya kwa sababu umesikia watu unaweza kemboi nje na ukose kushikwa na polisi kwa sababu uko na sababu. Mpaka utii sheria ule bosi pale ndani ya nyumba. Mpaka utii sheria zake. Sheria zake ni kama gani? Kazi yake, kama wewe uliingia ukapata nyumba ni juu na chini na ni hiyo hiyo nyumba yake, lazima uifanye usafi kulingana na vile bosi wako anakuelekeza. Aya, ingine ni lazima utii sheria za huyo bosi wako, si ati kwa kuwa hata kama ulikuwa unafanya kazi mingi. Hapa hatuongelelei mambo ya kazi mingi. Kazi mingi ni kawaida, manake huku nasikia kuna nyumba ghorofa tatu, ghorofa nne. So guys, ni hivi, ikiwa bosi wako yuko uko naye hapo hapo ndani, shida ni akupi mshahara. Shida ingine ni asiwe wa vijana wa pale wanakusumbua, wale vijana ama mzee asiwe anakusumbua. Hiyo uko na ruhusa ya kutoka nje na uende ukafanye kazi kama kemboi na ukutane na polisi wakuelezee. Akikosa kukutafutia igama kwa miezi 3, ile miezi 3 ya kwanza akose kukutafutia igama, hiyo nayo ndio unaweza kutoka kwenda kufanya kazi nje. Ama kama watoto wa pale, manake watoto wa huku hawasikii, watoto wa pale wanakuchapa, wanakutandika, manake hata kama hawakutandiki, ukichukua tu ka video hivi, ndio niliwaambia ukiwa kwa nyumba ya Mwarabu kuwa mwerefu, manake anaweza chukua simu yako akaangalia. Chukua ka video kokote tu, kama mtoto pengine anakutandika ama anakutemea mate ama anakufanyia vitu zenye hazieleweki, chukua video, tumia rafiki yako, mwambie isave. Mi nakuanga na tu video twa watu tu wamenitumia nikasave. Kwa hivyo video kama hiyo, hata ukienda polisi, ukionyesha polisi hivi, hiyo video itakuokolea tena mbali sana.
Hiyo video ndio itakuwa msaada wako. Unachukua na unapatia friend wako, na wewe una delete, na yeye unamwambia asidelete. Mi kuna hata watu niko na mapicha zao, mavideo zao, sijawahi kudelete na iko tu kwa simu. Na delete vitu zingine, lakini hiyo nimeacha, manake ni ushahidi. Ile siku huyo atatakikana ushahidi, hiyo ndio nitamtumia aoneshe au mapolisi ama bosi wake ama chochote kitakachotokea. So tutoke hapo guys. Kitu ingine, ukiwa tu kwa hiyo nyumba, pengine uone tu, unajua kuna wale watu hata kama yani hawajali. Sasa hapa hatuongelelei mambo ya kazi mingi. Kazi mingi nimekwambia ni kawaida, na huyo bosi anaweza kukupatia hata kazi mingi zaidi kulingana wewe utii sheria zake na yeye atii sheria zako. Sasa hapa tuko kitu kimoja, kila mtu atii sheria mwingine. So guys, mpaka hizi sheria zitakamilika, na ziko saa hii zimeanza kutekelezwa, watu wameanza. Sasa mimi shida yangu itakuja kule kwa maagent, ama agent sasa ndio watakosa kazi Saudi Arabia. Manake ulikuwa ukipiga agent simu hachukui, hataki kujua unaendelea aje. Sasa ndio nawaambia kilio chetu Mungu amekilipa. Kwa hivyo ukikaa kwa nyumba ya Mwarabu na unaona hizi vitu, hasa hasa kucheleweshwa mshahara, kusumbuliwa na vijana pale ndani, lakini mpaka ukuwe na evidence mwenzangu. Usiseme tu unasumbuliwa utoroke, ukienda kuulizwa si atakuruka kama una evidence. Niliwaambia tukae, hii simu unaweza seti mahali kama vile tunaonanga mavideo zingine, unaseti mahali, unaseti, akikuja kama anataka kukushika inachukua. Chukua hiyo video, tumia mwenzako mwingine, tumia mwingine atahifadhi vizuri, ama utume hata nyumbani mbili, atahifadhi vizuri. Ile siku utakuwa umeshikwa na polisi, utaonesha hiki ndio kilinitoa kwa ile nyumba, na polisi hapo watadili na bosi, na saa hii bosi anaweza kustakiwa. Ndio unaona hata siku hizi pesa za nini, pesa hizi za kutoa watu Kenya, tuseme nchi yoyote, walipunguziwa. Unajua saa hii akiwa na 5000 rial anaweza kuchukua kandama popote pale saa hii. Na ndio unaona pia mshahara pia wanapandisha, wamepandisha kule, lakini huku kwetu bado wanatufinyilia. Lakini sisi tunafinyiliwa kwa sababu ya agent. Hata ukienda kwa Google, ukigoogle kandama analipwa pesa ngapi Saudi Arabia, clean nini, utaona ile pesa yenye iko. Kwa hivyo hao ndio wanatufinyilia kwa ajili ya maajendi wetu ni walafi. So guys, zingatieni hii sheria. Mi bado nafuatilia, nikipata sheria ingine inayohusu kandama nitawaletea. So guys, tukue careful kwa hizi sheria, ndio zimekuja, lakini kumbuka nao mabosi wako na sheria zao. Heshimu watoto wa ile nyumba, heshimu bosi wako, heshimu kila mtu pale ndani. Fanya kazi yako kwa amani na ufanye kazi kwa roho moja hii, na Mungu atakubariki. Ufanye kazi kwa roho moja, hata kama kazi utapata nyingi namna gani, manake mnajua hawa watu kazi zao ni mingi. Kwa hivyo guys, mimi sina mengi, nasimamia hapo, nitakuja na part 3. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment. Usisahau kulike guys, nilike video, share kwa mwenzako, share kwa mwenzangu. Ukiwa uko na swali, comment hapo, mi nitakujibu, niko tayari, manake sheria ziko na zimechapishwa kwa gazeti ya huku. Kwa hivyo hiyo ni kitu iko wazi, si kitu ile tunasemanga tunatafuta followers wala subscribers. Hapana, ni kitu real iko. Kwa hivyo guys, tuendelee unisaidie kusubscribe. Sheria zikitoka ni lazima tutazifuata, nao lazima watii, lazima watii. Hata hao maajendi wetu sasa mpaka watii, manake wanatutupa huku na wanaenda. Sasa Mungu ametuonekania, tuzidi pia na kuombea hii nchi na kuombea nchi yetu, na tuombee pia hao mabosi. Bosi hata kama ni mbaya unambadilisha kwa maombi. Niliwaambia huku Mungu ndio anatusaidia kwa maombi. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share na wapenda. Mungu awabariki.